Basi naomba tuketi mbele za uwepo wa Mungu, mbele za uwepo wa Bwana kwa ajili ya hatua nyingine ya pili ya ibada yetu ya leo ya semina ya sikukuu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa natamani tujifunze katika kipindi hiki cha pili. Mahali tulipoishia ni mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Nilizungumzia vitu viwili, nikasema namba moja ni kutubu, namba mbili kuomba. Sasa kabla tujaendelea na kipengele hicho, nataka tuingie kwenye kipengele D kinachosema mambo matatu yaliyotokea siku ya Pentekoste. Mambo makubwa matatu yaliyotokea siku ya Pentekoste. Kuna watu wengine tunaposema siku ya Pentekoste wanaweza wasielewe. Neno Pentekoste ni neno la Kigiriki lenye maana ya Kiswahili 50. Neno Pentekoste ni neno la Kiyunani au Kigiriki lenye maana ya Kiswahili 50. Kwa nini tuazimishe siku ya Pentekoste? Na kwa nini iwe siku ya 50? Tunapozungumza siku ya 50 ni siku 50 baada ya kufufuka kwa Yesu. Manake tangu Yesu alipofufuka siku ya Pasaka ilihesabiwa mpaka siku ya 50. Kwa hiyo siku ya 50 kibiblia au katika kalenda ya Biblia, siku hiyo ya 50 iligonga siku ya Jumapili au kibiblia siku ya kwanza ya juma. Tunaipataje kwamba siku ya 50 ilitimia siku ya Jumapili? Ni muhimu kuelewa nyakati zile za Biblia, Wayahudi walikuwa wanafanya ibada siku ya Jumamosi, ndiyo iliyokuwa sabato kwao. Na neno sabato tunajua maana yake mapumziko. Sasa basi, Roho Mtakatifu baada ya kuwa Kristo amefufuka alikaa muda wa siku 40 duniani. Yaani baada ya kuwa Yesu amefufuka, ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza, alikaa muda wa siku 40. Akaendelea kuwatokea wanafunzi kadha wa kadha. Lakini ilipofikia mahali pa kuondoka siku ile ya 40, ndipo alipoenda katika mlima wa Mizeituni, akazungumza nao maneno yale yanayotajwa pale katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema akapaa mbele ya macho yao, wingu likampokea wasimuone tena. Lile neno wingu katika lugha ya Kiyunani linaitwa Shekaina, ambalo ni wingu la utukufu lililompokea. Sasa tunaposema siku ya Pentekoste ilifanyika, Roho Mtakatifu alishuka siku ya Jumapili, unafanya hesabu ya namna hii kwamba kwa kalenda ya Wayahudi Jumamosi ilionekana siku ya saba kwao. Kwa hiyo unafanya 7 mara 7 unapata 40 na ngapi? Na 9. Kwa mara nyingine siku ya 49 ndio ilikuwa siku ya Sabato. Kwa siku ambayo Roho Mtakatifu kushuka, alishuka siku ya 50, ambayo kimsingi kwa kalenda ya Wayahudi tungesema ilikuwa siku ya kwanza ya juma au siku ya Jumapili. Lakini Pentekoste pia ina historia pana. Historia pana ni kwamba tangu huko nyuma ilisherekewa kama siku ya mavuno, kama sikukuu ya mavuno. Hasa hatuna muda wa kutosha kuiangalia maandiko kwamba walisherekea namna gani. Lakini katika kipindi cha Agano Jipya Mungu akabadilisha majira, badala ya kusherekea siku ya mavuno ya kawaida au ya nafaka, ikawa ni siku ya kuvuna roho za watu katika jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hiyo siku ambayo kanisa la Mungu lilianza siku ya Jumapili. Na ndiyo maana siku ya Jumapili haikuendelea kuitwa kibiblia ya kawaida kama siku ya kwanza ya juma kama ilivyokuwa siku zote, iliitwa siku ya ushindi. Kwa nini inaitwa siku ya ushindi? Kadhalika Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Ile siku ambayo Yesu alifufuka inaitwa ni siku ya ushindi, kwa sababu baada ya kuwa Yesu amekufa na kazikwa, mashetani yalishangilia, yakaonekana kama vile sasa yamemaliza kazi. Ndiyo maana alipokata roho, giza lilitanda muda wa masaa matatu. Manake shetani alionekana ametawala na ameshinda, lakini siku ya tatu mwanaume wa wanaume akainuka. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo siku ile ya Jumapili ikaitwa siku ya Bwana. Kwa nini siku ya Bwana? Ni siku ambayo Yesu amefufuka. Ni siku ya Bwana kwa namna gani? Nyakati za kanisa la kwanza, siku ya Jumapili iliheshimiwa kwa kiwango cha hali ya juu. Ni siku ambayo hakuna aliyeruhusiwa kwenda kuuza mandazi. Walifanya ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna aliyepanga ratiba zake za kikazi siku ya Bwana. Ilikuwa ni siku ya Bwana, kwa maana siku ya Bwana. Sema amen. Na ndiyo maana ukisoma Biblia utaliona kanisa la nyakati za kwanza hawakuwa na limitation ya muda kama tulionao sisi. Wao mahali pengine tukisoma walifanya ibada masaa 24. Unakumbuka Paulo alihubiri Injili, Biblia inasema mpaka itikiko usingizi ukamlemea. Usingizi ukafanyaje? Ukamlemea. Na kwa kuwa walikuwa wanafanyia ibada orofani, akadondoka chini na akafa. Baada ya kufa, maandiko yanatueleza kwamba Paulo akashuka mara alipodondokea yule kijana na akamkuta amekufa. Paulo maana yake inawezekana aliwaza moyoni kwamba huyu mtu amekuwa mtii tangu asubuhi mpaka jioni, hata hajaenda kula mpaka usiku wa manane, hawezi kufa kifo cha namna hii. Akasema kwa sababu ya utii wake, kwa jina la Yesu Kristo fufuka. Roho ikamrudia, akawa mzima na karudi tena ibada. Kwa hiyo Paulo hakukatisha ibada kwa sababu ya msiba kutokea. Aliondoa msiba akarudisha uzima na ibada ikaendelea. Sema amen. Sema amen. Ikitokea msiba mahali hapa, ibada itaendelea. Haya ni majira ya kanisa la kwanza. Limitation ya muda sio mbaya, ni mawazo ya wanasaikolojia wanaoamini kwamba mwanadamu ili awe na vitu vya kushika anatakiwa afundishwe muda mchache ili abaki na vitu. Lakini Roho Mtakatifu naye Ni zaidi ya wanasaikolojia, sema amen. Aweza kukufundisha masaa mengi na wala usisikie kuchoka. Biblia mahali pengine inasema Yesu aliwahi kufundisha muda wa siku 3 bila watu kwenda kula wala kunywa, mpaka akafanya muujiza wa kuomba chakula kutoka mbinguni kikashuka. Unajua kishuka kwa sababu gani? Hakuna muujiza wowote wa kimungu unaoweza ambao Mungu anaweza kaufanya pasipo sababu za msingi. Sijaeleweka tena. Nasema hivi, hakuna muujiza wowote wa kimungu ambao Mungu anaweza kaufanya pasipo sababu za msingi. Ukisubiri uombe Mungu akupe hela badala ya kutafuta kazi, muujiza huo hautatokea. Kwa sababu una nafasi ya kutosha, katafute kazi upate hela. Ikitokea unasafiri kwenda kwenye injili, hakuna mbadala mwingine na umeishiwa pesa, Mungu atafanya muujiza kwa sababu huna namna nyingine. Naona kuna watu wengine hawanikubali. Sikiliza nikueleze. Kaulize wana wa Israeli waliokaa Misri, walivyoanza safari yao kwenda Kanaani, walipofika jangwani, Biblia yangu inaniambia walilishwa kwa chakula cha mana muda wa miaka mingapi? 40. Mungu anawalisha. Asubuhi kinadondoka, wanaenda wanakula. Na Mungu aliwaambia wasihifadhi kile chakula wale, kwa sababu wanadamu nao wamejaa masomo ya ujasiriamali, wakawepo wajanja wengine ili kuhifadhi kile chakula cha mana ili kesho wauzie ndugu zao. Ndivyo Biblia inavyoonesha. Mungu aliwaambia ni chakula cha siku hiyo hiyo, mkishakula basi kesho nitawaletea kingine. Wengine wakawa ni wajasiriamali kwamba na wakuliamini neno la Mungu kwamba inawezekana kesho asishushe, wakakihifadhi. Na walipokihifadhi walikuta kimeoza. Mwanadamu ni mjasiriamali bwana. Sema hawa jamaa watakapokuwa wamemaliza kesho sasa, ambaye atakuwa na njaa anasema 2000, bila 2000 sikupi. Wajasiriamali sasa wakawa wanashangaa, wakawa wanakuta kimefanyaje? Kimeoza. Sasa Mungu akawalisha muda wa miaka 40. Ilipofika Kanaani, aliyeendelea kuwa mjinga alifikiri ataendelea kulishwa na nani? Na Mungu. Asijue kwamba huu ni wakati mwingine anatakiwa kushika jembe na kwenda shambani. Sasa ndivyo watu wengi wanavyofikiri kwamba unaweza ukapita kwenye kipindi kigumu na shangaa watu wanakupa pesa. Yaani maisha yakawa sio magumu. Mtu anaguswa, aliyeguswa 10,000, aliyeguswa 20, na ukakaa vizuri tu ukaishi kama watu wengine bila kufanya kazi yoyote. Hayo ni maisha ya jangwani. Yakipita katafute jembe. Yakipita katafute jembe. Ukiendelea kukaa utasema watu waona roho, wakati watu wana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo makubwa matatu yaliyotokea siku ile ya Pentekoste. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Labda tuanzie mstari wa kwanza ili tupate maana nzuri. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo watu mahali pamoja, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kuna vitu tunavisoma hapo ambavyo vilitokea, ambavyo mtu anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu sio rahisi kuviona. Namba moja ni uvumi kama uvumi wa upepo. Uvumi kama uvumi wa upepo. Mbona Tunajazwa halafu hatuoni kitu hicho kikitokea? Hilo ni swali la kujiuliza kama mwanafunzi wa Biblia. Hakikisha unakuwa mwanafunzi wa Biblia, usiwe mwanafunzi wa dhehebu. Katika maisha yako hakikisha kuwa mwanafunzi wa Biblia, usiwe mwanafunzi wa dhehebu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Jambo lingine la pili lililotokea ni ndimi za moto kuwakalia juu. Mbona tunajazwa hata muda mfupi uliopita watu wamefurika, lakini hatujaona ndimi za moto zikitukalia juu. Jambo lingine la tatu lililotokea siku ya Pentekoste ni kujazwa Roho Mtakatifu. Haya ndiyo mambo makubwa matatu yaliyotokea siku ya Pentekoste. Ni muhimu kuelewa, kanisa la Mungu, mambo gani yaliishia pale pale, ni mambo gani yanayoendelea. Jambo la kwanza, uvumi kama uvumi wa upepo ulimaanisha nini? Uvumi kama uvumi wa upepo ulimaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni mtoa uzima. Roho Mtakatifu ni mtoa uzima. Uvumi kama uvumi wa upepo. Upepo kwa tafsiri nyingine inaitwa pumzi ya Mungu. Ni mtoa uzima ndani ya maisha ya watu. Utasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 2, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa uzima. Nafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni mtoa uzima. Uvumi kama uvumi wa upepo. Namba 2, ndimi za moto kuwakalia juu. Ilikuwa na maana gani? Ni kukubaliwa na kuzinduliwa kwa agano jipya. Kukubaliwa na kuzinduliwa kwa agano jipya. Kumbuka jambo hili ni jambo lililotabiriwa tangu miaka ya nyuma, tangu nyakati za kina Ezekieli, tangu nyakati za kina Isaya. Wanafunzi wa Biblia watakubaliana na mimi, tangu Isaya ilikuwa imepita kama miaka 700 mpaka kipindi ambacho Yesu alikuja duniani. Ilikuwa imepita umri kama wa miaka 700. Sasa ni jambo lililoahidiwa tangu muda mrefu. Kwa ndimi za moto ina maana ya kukubaliwa na kuzinduliwa kwa agano jipya, au wakati wa kutimizwa ahadi hiyo. Kujazwa Roho Mtakatifu, jambo la tatu. Kujazwa Roho Mtakatifu, ambapo inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maanake ni kuzamishwa ndani ya nguvu za Mungu, ni kuzamishwa ndani ya nguvu za Mungu zinazotuwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kujazwa Roho Mtakatifu ni ubatizo, yani kuzamishwa ndani ya nguvu za Mungu. Haya ni matukio matatu yaliyotokea ile siku ya Pentekoste. Sasa mambo gani yanayoendelea na mambo gani yaliishia pale pale? Hauna budi kuelewa kwamba hii uvumi kama uvumi wa upepo uliishia pale pale. Ndimi za moto kukaliwa kuja juu ziliishia pale pale. Jambo linaloendelea mpaka sasa, watu ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Jambo linaloendelea mpaka leo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kwamba uliishia siku ya Pentekoste, hapana.
Ni jambo endelevu ambalo watu wa Mungu wote wataendelea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na kunena kwa lugha mpya. Sasa sikiliza, kuna makundi kadhaa ya Kikristo ambayo hayaamini kwa habari ya kunena kwa lugha. Kuna makundi kadhaa ya Wakristo ambao hawaamini kwa habari ya kunena kwa lugha. Kama wanafunzi wa Mungu hatuna budi kujifunza kwa kina ili tuone uhakika na kile tunachokiamini. Hauwezi kupokea kitu ambacho ukiamini. Ili upokee kitu chochote lazima ukiamini. Na ukiangalia katika nyakati tunazoishi, tunaishi katika kipindi chenye mafundisho mengi sana, mengi sana, na yanayomweka mtu mbali na Mungu. Kama watu wa Mungu tunahitaji kuwa na maarifa ya kutosha ili kushindana na mafundisho potofu yanayoendelea katika kizazi hiki. Na Bwana kupe neema ya kukujaza maarifa hayo katika jina la Yesu. Sema tena amen. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12, utaona baada ya kuwa wale wanafunzi 120 waliokuwepo pale orofani, baada ya kuwa wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema walinena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hili neno kunena katika lugha ya Kiyunani linaitwa glosisaria. Yaani hawakujifunza lugha hiyo, ilikuja automatically wakati wanaomba. Wakashangaa wanabadilishiwa kutoka kwenye lugha ya kawaida waliokuwa wanaiomba, wakapelekwa kwenye lugha nyingine ambayo walikuwa hawaiombi, ambayo walikuwa hawaitumii wala hawaifahamu. Sasa Biblia inasema kwa kuwa ilikuwa ni sikukuu, kama ilivyokuwa ada kwao, kama ilivyokuwa desturi kwao, watu wa sehemu mbalimbali duniani walikuwepo katika mji wa Yerusalemu. Sasa Biblia inasema walinena kwa lugha. Kumbuka hawa walikuwa ni Wayahudi waliokuwepo orofani, watu wa Galilaya waliokuwepo orofani. Maana yake wakati wamekusanyika waliendelea kuomba kwa lugha yao wenyewe. Ninaomba unitegee sikio na unielewe vizuri. Yaani ni kama hivi sisi ambavyo tunaomba kwa Kiswahili, tumekusanyika namna hii, tunaendelea kuomba kwa kutumia lugha yetu. Ghafla nguvu inatujaa, unaanza kuomba kwa lugha ya mtu mwingine ambayo hujajifunza. Sasa Biblia inasema walikuwepo Waarabu Yerusalemu, walikuwepo watu kutoka kwa Wamedi, manake wa Irani, walitoka watu kutoka Asia, manake Asia ndogo, kwa maana ya Mashariki ya Kati, Asia. Walikuwepo watu kutoka mpaka Misri, mpaka Libya, wote walikuwepo pale. Kwa hiyo kila mmoja akawasikia kwa lugha yake mwenyewe, ndipo akastaajabu. Maana yake walinena kwa lugha ambazo waliokuwepo pale Yerusalemu wote walifanyaje? Walielewa ni nini wanazungumza, japokuwa wao wenyewe wanaonena walikuwa hawajui ni nini wanazungumza. Kwa mfano mimi, Roho Mtakatifu akinipa kunena Kiarabu, atanielewa Mwarabu, ila mimi sitaelewa. Si kama ninaeleweka vizuri. Sasa wanafunzi wengine wa Biblia wanatafsiri kuishia hapa. Wanasema kunena kwa lugha unatakiwa unene kwa lugha za watu. Hii ya kunena kwa lugha nyingine ambayo haiko duniani, wanasema hiki ni kitu kingine. Sasa kibiblia ikoje? Kunena kwa lugha kunakotajwa hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ni tofauti na kunena kwa lugha kunakotajwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Ninarudia tena, kunena kwa lugha kunakotajwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ni tofauti na kunena kwa lugha kunakotajwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Fungua Biblia yako katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 tunapata majibu. Maana kuna mtu mwingine hawezi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ile lugha inapomjia akafikiri labda ni pepo. Ndio maana tunayafundisha haya ili uelewe, uamini vizuri. Biblia inasema hivi, ufuateni Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi sana kwamba mpate kuhutubu. Biblia inatufundisha kwamba tutake sana karama za nini? Za rohoni. Kwa hiyo swala la kuomba karama za rohoni ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Hebu sema, swala la kuomba karama za rohoni ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kukupa kama uziombi, kama usihitaji Mungu hakupi. Ila neno la Mungu linasema takeni sana karama za rohoni. Zaidi sana mkitafuta karama ya kuhutubu. Kuna aina mbalimbali za karama. Karama ya kuhutubu ina maana gani? Neno kuhutubu limetokana na neno hutuba. Hebu sema hutuba. Hutuba ina maana ya kuhubiri, ina maana ya kufundisha, kama hivi mimi nahutubia. Sasa karama iliyo kuu katika hizo zote ni karama ya kuhutubu. Watu wengi wataomba miujiza, Mungu awatumie katika miujiza. Watu wengi wataomba Mungu awatumie katika level ya uponyaji na mambo mbalimbali ya karama, lakini wengi wao waombi karama ya kuhutubu. Karama ya kuhutubu bila sema ndiyo iliyo kuu. Karama ya kuhutubu unapoiomba na Mungu anakupa, anakuwezesha unapofundisha na kuhubiri, watu hawakuchoki. Maneno yako yanakuwa yamejaa mafuta, watu wanatamani kukufuatilia. Ndio maana Yesu Kristo wakati anahubiri muda wa siku 3 na kufundisha, watu hawakuchoka mpaka wakasahau ratiba zao za nyumbani. Ni kwa sababu karama ya kuhutubu ilikuwa inafanya kazi ndani mwake. Sema amen. Bila hiyo dakika 10 zinaweza zikawa mzigo. Huyu jamaa si amalize tu ibada ishe. Kuanzia leo omba karama ya kuhutubu. Nasema kuanzia leo omba karama ya kuhutubu. Watu hawatakuchoka, watatamani wakusikilize, ila bila hiyo utakuwa ni mzigo kwao. Utakuwa unafundisha watu wanalala tu, yaani yale maneno yanaenda matupu, hayana mafuta, inakuwa kama vile afadhali hata hotuba ya rais inakuwa kama comedy, kwa sababu unakuwa unafundisha vitu ambavyo havina mafuta. Lakini neno la Mungu likiambatana na mafuta ya Roho Mtakatifu, watu watakusikiliza, hawatakuchoka. Inawezekana kwa karama ya kusema amen. Sasa Biblia inasema hapa mstari wa 2, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, ila husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Mtu anaponena kwa lugha, lengo hasemi na watu, hasemi na kanisa, anasema na nani? Na Mungu. Kwa sababu hao wanaomsikiliza akiwa ananena hakuna asikia. Nini maana ya neno kutokusikia? Maana yake hawaelewi kile anachokizungumza, hawaelewi kile anachokisema. Ndiyo maana ya tafsiri, hawasikii. Hakuna asikiaye. Sio kusikia kwa maana ya sauti, Ni kusikia kwa maana ya kutokuelewa. Sasa Wewe hapa watu wakati wananena kwa lugha, unaweza ukaniambia ulikuwa unanena nini? Lakini kusudi lake anasema na nani? Na Mungu. Sikiliza. Kesho tutaangalia faida za kunena. Unajua lugha zote shetani anazijua zote. Mimi niliwahi kwenda Dodoma, wakati nakemea pepo nikashangaa bibi hata Kiswahili kinamsumbua kaongea Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza shetani anajua, lugha mama yako shetani anajua. Hakuna lugha ambayo hajui, ila moja tu ambayo haijui ni lugha ya mbinguni ya kunena kwa lugha. Imefichika mbele zake. Unazungumza vitu vya rohoni, unawasiliana na Mungu moja kwa moja. Na hiyo Roho Mtakatifu anapokusaidia akaomba pamoja na roho yako kukusaidia kupeleka hoja mbele za Mungu kwake, hiyo shetani mwenyewe anashangaa. Lakini wewe unapoomba, Bwana nifanikishe, tazama naenda kuanza biashara fulani, anajua sema, kumbe huyu jamaa anaenda kuanza shughuli hii, anaanza mipango mapema kwenda kuharibu. Lakini ukiingia rohoni anashikwa na butwa, huyu jamaa anaangalia nini? Huyu bwana anapanga nini? Kwa sababu hakuna anachokielewa hata yeye. Kwa hiyo usipuuze kunena kwa lugha. Nasema usipuuze kunena kwa lugha. Sema amen. Sasa angalia hapa. Biblia inasema hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kuna vitu vingine hata mume wako hatakiwi kuvijua, anatakiwa kujua Mungu. Kuna vitu vingine hata mke wangu hatakiwi kujua, anatakiwa kujua Mungu. Anawezaje asijue wakati ninaomba nasikia na tuko naye pamoja chumbani? Mpaka niingie rohoni nianze kunena kwa lugha. Hapo hauwezi kuambulia chochote. Sikilizeni, katika mambo ya rohoni kuna vitu vingine sio mwili mmoja. Kuna vitu vingine mke na mume sio mwili mmoja. Kuna mafundisho tunasema uwe wazi kwa kila kitu, kuna vitu vingine huwi muwazi. Mimi nikifundisha wanandoa naambia sio unakuwa muwazi kwa kila kitu, kuna mambo mengine hautaki kuwa muwazi. Yako unayotakiwa kuwa muwazi, kuna mengine ambayo hutaki kuwa muwazi, hata kama hauneni kwa lugha. Ni yapi? Labda tujiulize, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamwambia Ibrahim akamtoe mwanawe sadaka, mtoto ndo huyo wewe umempata uzeeni, angemshirikisha Sara, unafikiri hiyo sadaka ingetolewa? Hatuoni mahali popote ambapo Ibrahim alimshirikisha mke wake. Alimwambia tunaenda kumfanyia Mungu ibada peke yake, ila moyoni mwake anajua Mungu ameniambia nikamtoa nini? Sadaka. Sasa niambie, Mungu amekuambia wewe mama, katika biashara unayoifanya chukua milioni katoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, hafu mshirikishe mmeo uone. Unaona huyu yani mchungaji amekamata kichwa chake, ameharibu, anajipigia pigia milioni. Ukienda kutoa na huko huko ubaki na ume zako huko huko. Sasa kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua yote, anajua inaweza kaleta shida, hiyo inakuwa siri wewe na Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine wanatoa sadaka zao kwa ajili ya Mungu, wengine hawapendi hata majina yao yatangazwe, kwa sababu wanajua saa nyingine sina uhakika kama tabaki na siri. Anatoa ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, anajua Mungu. Si kama naeleweka vizuri. Na tuoni mahali popote Ibrahimu kutoka kumshirikisha kwamba alikosea, hapana. Kuna mambo mengine ya kiroho ni ya wewe na Mungu, kwa sababu wokovu ni wa mtu na Mungu, sio wa watu na Mungu, ni wa mtu na Mungu. Wokovu hauna wingi, hauna plural. Wokovu tunaenda singular, mmoja mmoja. Maandiko yanasema mtu akinisikia, haisemi watu wakinisikia, haisemi ninyi mkinisikia, inasema mtu, inasema watu. Watu tujadili mambo ya uchumi ya kifamilia, ikifikia mambo ya rohoni ni mtu. Akawaambia watu wa Sodoma, jiponye nafsi yako, sio mjiponye, jiponye wewe, sio wale, wewe. Kwa Mbele za Mungu ni mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakotajwa hapa ni kunena kwa lugha kwa maana kwamba si lugha za kibinadamu, ni lugha ya mbinguni yenyewe ambayo unapokuwa umejazwa, ishara ya nje inakuwa ni ya kunena kwa lugha ambayo wewe mwenyewe kile unachokiomba unasikia sauti na maneno yale, lakini akili yako yenyewe haiwezi kuelewa kile unachokiomba, ila ni roho yako inaomba na Mungu. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 15. Labda tuanzie mstari wa 14 ili upate jambo zuri sana. Mstari wa 14, Biblia inasema nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nikiomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Nikiimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Sasa mtu anapoingia kwenye kuomba kwa roho, Biblia inasema akili zake hazina matunda, wala akiimba kwa roho akili zake hazina matunda. Unaweza ukaona imba nyimbo aina fulani katika lugha yako, ghafla unashangaa ulimi wako unakamatwa, unabadilishiwa ile lugha, unaanza kuomba katika lugha nyingine ambayo mtu mwingine yeyote hawezi kuelewa, ila uwepo wa Mungu unaona unaongezeka, unaendelea kububujika. Nini maana ya akili kutokuwa matunda? Maana yake haielewi hicho ambacho mdomo unanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa watu wengine, na kuna kitu kimoja ambacho kabisa nasikia hapa nikisema, kuna tofauti ya kumpagaa mtu na kujazwa Roho Mtakatifu. Unawezaje kujua huyu anayenena sio Roho Mtakatifu, amepagawa tu na nguvu za giza? Na unawezaje kujua huyu amejazwa Roho Mtakatifu? Kuna vitu vya kuzingatia. Mtu anaweza kafurika nguvu za Roho Mtakatifu na kagaragara hapa chini. Baada ya kuwa ametoka kwenye ile hali, nenda kaongee naye vizuri kistaarabu, muulize, ulikuwa unajijua mahali ulipo? Akikwambia nilikuwa sijijui, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haondoi akili yako kwa sababu hampagai mtu. Narudia tena, Roho Mtakatifu hampagai mtu. Pepo linapompagaa mtu, jambo la kwanza linakamata nafsi. Ndani ya nafsi kuna vitu vikubwa vitatu: kuna akili, kuna hisia na kuna utashi. Manake hufanyi jambo unalolitaka wewe, unaamliwa na nguvu. Nini inakulazimisha kutamka? Na maneno yale unayatamka kwa maumivu. Mambo ya Mungu ni hiari. Hebu sema, mambo ya Mungu ni hiari. Mungu ameweka kitu kinachoitwa kwa Kiingereza willing, maamuzi. Mungu hamlazimishagi mtu. Ukiona kuna nguvu inakulazimisha, huyo sio Mungu. Shetani ndiye ana tabia kumlazimisha mtu. Sasa kuna watu wana na Roho Mtakatifu ni mtii na anatii. Ukisema amen, anaheshimu. Yeye anaendelea, nilikuwa sijijui. Huyo alikuwa amepagawa na pepo. Wekeni mikono, mtoe ile pepo kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Mtu anapopagawa na pepo, nyinyi hamjajua. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo shetani anashughulika na mtu anapokuwa amemkamata, anachezea sana nafsi. Sasa kuna mahali anaimiliki, akimiliki katika maeneo yote matatu, nafikia level mtu anakuwa kichaa. Anafanya vitu ambavyo mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya. Vile ambavyo kwake vilikuwa vichafu, kwake vinakuwa halali kula. Sasa huyu anakuwa amekamatwa na nafsi yake nzima, akili, hisia Pamoja na utashi. Maana yake hawezi kufanya jambo lililo la maamuzi yake, anabaki anaongozwa na nani? Na shetani. Lakini Mungu anakuacha umtumikie kwa hiari pasipo kulazimishwa. Na ndiyo maana swala la kulinda wokovu ni jukumu lako. Maana Biblia inasema yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Hivyo unafikiri wewe ukiamua kunywa pombe haiendi? Si umeamua wewe? Unafikiri Mungu atakuzuia? Atasema na wewe tu, angalia unarudia matapishi wewe. Angalia unarudia matapishi. Lakini shetani yeye, kwa kuwa yeye anatumikisha watu kwa nguvu, unalazimishwa kufanya hata jambo ambalo wewe ulitaki. Ndio maana kuna watu wengi wanasema natamani kuokoka ila mimi siwezi. Natamani kuokoka mimi siwezi, kwa sababu hawezi kufanya jambo analolitaka. Anafanya jambo lile analoamuliwa na Bwana wake kufanya. Biblia inasema mtaifahamu kweli na itawaweka huru. Ili uwe huru lazima ufahamu nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika eneo hili niliache faida za kunena kwa lugha tutazungumzia kesho. Tuendelee na kipengele chetu kile, kipengele C, mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Niliishia cha mwisho kuomba. Kuomba ni jambo nyeti, labda nilifafanue kwa kina na nizungumzie maana ya maombi. Maombi ni kuelezea shida au hitaji kwa nia ya kusaidiwa. Maombi ni kuelezea shida au mahitaji ulionayo kwa nia ya kusaidiwa. Hii ni aina ya kwanza ya maombi ya kawaida. Kwa mfano, nchi na nchi huwa inakuwa na mahitaji yake inayoomba nchi fulani. Tanzania inaweza ikaomba labda kwenye Benki Kuu ya Dunia kwamba tunahitaji mtu azime bilioni kadhaa kwa ajili ya mradi huo. Hayo ni mahitaji. Wewe unaweza kuapply mkopo kwenye benki fulani kwamba ninahitaji aina fulani ya fedha nisaidie aidha kuboresha biashara yangu. Hiyo ni sehemu ya mahitaji. Sasa maombi yanaenda ng'ambo zaidi, ni zaidi ya mahitaji. Huwezi kwenda mbele za Mungu kila siku tu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Yaani hebu jiulize, yani hata kama wewe unamsaidia mtu kila siku, mtu anakulilia shida, mwisho unachoka sasa. Kwa tunapoenda mbele za Mungu hatuendi katika aina moja tu ya kupeleka mahitaji yetu peke yako. Hapana. Tafsiri ya kibiblia inavuka ng'ambo zaidi ya mahitaji haya. Kibiblia, kuomba ni kuzungumza na Mungu. Hebu sema kuzungumza na Mungu. Kuzungumza na Mungu sio kwa lengo la kuelezea matatizo. Mazungumzo haya lazima yawe pande mbili. Kuzungumza na Mungu sio kwa lengo la kupeleka shida zako wala kuelezea matatizo ulionayo ili usaidiwe. Mazungumzo haya lazima yawe pande mbili, upande wa muombaji na upande wa Mungu. Hebu sema upande wa muombaji na upande wa Mungu. Muombaji yeyote mzuri lazima ajue kwamba upo wakati wa Mungu kusema na yeye. Kuna wakati wa muombaji kusema na Mungu na kuna wakati wa Mungu kusema na muombaji. Kuna wakati wa kanisa kusema na Mungu, lakini pia kuna wakati wa Mungu kusema na nini? Na kanisa. Tusiwe watu tunaohitaji kuzungumza na Mungu pasipo kumpa nafasi ya kuzungumza na sisi. Maana wengi ni kupeleka mambo yetu tu. Jamani, mazungumzo mazuri lazima huyu aseme na mwingine aseme. Tunazungumza na Mungu katika mambo gani?
Kuna jambo labda, kuna maono tunatamani kuyafanya katika kanisa la Mungu. Kuna maono tunatamani kuyafanya katika labda huduma zetu, labda idara ya vijana, kwaya, au katika jambo lolote. Kabla hujalianza unaenda kuzungumza na Mungu kwamba Mungu, natamani kufanya jambo hili, nahitaji maongozi yako katika hili. Hapo upeleki shida, unahitaji ushauri kwa Mungu. Anakupa nini? Maelekezo ya kulifanya jambo lile. Sikiliza nikwambie, tunapozungumza na Mungu na tukampa nafasi ya Mungu kuzungumza na sisi, atatupa mwelekeo ulio mzuri. Sema amen. Sema tena amen. Hatutaenda kama kipofu. Sasa muda unasonga haraka haraka, niende haraka. Labda tutamalizia kesho kidogo. Tuangalie sifa za muombaji ili uweze kupokea majibu. Kuna sifa za muombaji unatakiwa uwe nazo. Ukizikosa hizo unapiga makelele. Sifa za muombaji nimeorodhesha chache tu. Namba 1, asiwe mnafiki. Hebu sema namba 1, asiwe mnafiki. Utaisoma katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana hao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe zao za njia, ili waonekane watu. Amina waambia, wamekwisha pata thawabu yao. Jambo la kwanza, mwombaji yeyote ili aone Mungu anamjibu lazima siwe mnafiki. Mnafiki mahali pengine ina maana ya kufanya maigizo. Unafanya jambo ili fulana kuone, unafanya jambo labda unaingia kwenye maombi ili kanisani tukujue wewe ndiwe muombaji shujaa. Usifanye jambo lolote ili uonekane. Mnafiki si katika eneo hilo tu, maisha yako yote yasijae unafiki. Uwe na maisha yaliyo mbali na nini? Na unafiki. Uishi kama ulivyo. Hii ndiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, usipayuke payuke, usiombe kwa kupayuka payuka. Sasa hili neno kupayuka payuka, watu wengine wamelitafsiri vibaya, wakasema ni kuomba kwa sauti kubwa. Si kweli. Yesu aliomba kwa sauti kubwa. Alipokuwa Getsemani, Yesu aliomba mpaka jasho la tone la damu linamtiririka. Manake aliomba kwa sauti kubwa, level ambayo mwili wake ulifanya kazi, mishipa ikatanuka mpaka ikatoa matone ya damu. Kisayansi ni kwamba unapokuwa katika jambo lolote limekuhuzunisha na ukatumia nguvu nyingi, katika takwimu za rekodi duniani imewatokea watu, mishipa inapotanuka inatoa damu. Sasa Yesu alikuwa na huzuni nyingi sana, ndio maana Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi, akaingia kwenye maombi mazito Getsemani pale, kwa mishipa ilitanuka mpaka damu ikatoka. Kwa hiyo haimaanishi kupayuka payuka ni kuomba kwa sauti, hapana. Naona andiko sijakupa, utasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 7. Mathayo 6:7. Kuomba kwa kupayuka payuka maana yake nini? Kuomba kwa kupayuka payuka ni kuomba kwa maneno yasiyo na maana. Kuomba kwa maneno yasiyo na nini? Na maana. Sasa wewe ni mtu mzima, umeacha kazi zako zote, unakuja kuropoka ropoka tu. Yaani hata mtu akikusikiliza anaona huna mwelekeo. Maombi yasiyo na maana au mazungumzo yasiyokuwa na maana. Haraka haraka mtu akikuletea mali pengine imetafsiriwa labda Biblia King James inatumia neno repetition, kurudia rudia maneno hayo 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 hayo. Mungu akiyachunguza naona hayana nini maana. Yaani hata wewe nikiongea na wewe ukajua ninaongea mambo ambayo hayana maana, utanipuuza, huwezi kujibiwa. Namba tatu ya mwisho, ili muombaji ajibiwe lazima ingie kwenye chumba cha ndani. Lazima ingie kwenye chumba cha ndani. Ni Mathayo 6:6. Bali wewe usalipo ingia katika chumba cha ndani, na kisha kufunga mlango wako, sali mbele za Bwana, mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Maana yake atakupa. Sasa sikiliza, kuingia katika chumba cha ndani, cha ndani. Wako wengine unajifungia ndani wakifikiri ni chumba cha ndani. Hapana, chumba cha ndani ni kuingia katika chumba cha moyo wako ndani, mahali ambapo mawasiliano ya nje yanakatika, unabaki peke yako kati ya wewe na Mungu. Ukishafikia level hiyo, unazungumza na Mungu moja kwa moja. Hapo ndipo unapokuwa umeingia katika chumba cha ndani. Lazima Bwana atakujibu katika jina la Yesu. Nasema Bwana atakujibu katika jina la Yesu. Huko ndiko kuingia katika chumba cha ndani. Unapoingia katika chumba cha ndani, mawasiliano ya nje yakakatika, mawazo yaliyokuwa na kutoa kwenye hicho unachokiomba yakakatika, ndipo unapoingia kwenye chumba cha ndani. Mungu aonaye sirini. Hapo hata kama watu mko mia, utaomba unajiona uko peke yako na Mungu. Hapo utakumbuka shida inayo yoyote. Hapo ndipo unapoenda straight moja kwa moja kwa Mungu. Hapo ndipo Mungu anaweza kukujibu katika jina la Yesu. Ndio maana miaka ya nyuma makanisa ya waliokoka walikuwa wanasema makanisa yanayo lialia ni kwamba wale watu walikuwa wanaingia kwenye chumba cha ndani, watu nje wanabaki wanawashangaa, hawa watu wa aina gani? Ukishaingia kwenye chumba cha ndani hushughuliki na mtu anayekutizama. Sikizeni niwaambie, ya majaribu katika maombi yako haya, unaanza kuomba tu unajisikia haja ndogo, hayo ni majaribu. Yanakutoa kwenda wapi? Unaanza kuomba tu, anakuja yule anayekudai. Unaanza kuomba tu, unakumbuka tofauti ulizotofautiana na mmeo. Unaanza kuomba, yanakujia haya haya haya. Haya yote ni majaribu yanakufanya usiingie kwenye chumba cha ndani. Yakatae kwa jina la Yesu. Yakatae kwa jina la Yesu. Haya yote ni majaribu ya maombi. Kwa hiyo ili uingie kwenye chumba cha ndani lazima haya yote yapangue. Yakishaondoka unaingia sasa. Yaani hata ukitoka kwenye ile hali unahisi kama wote uliokuwa nao wamenyakuliwa, umebaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuingia kwenye chumba cha ndani, ndugu yangu, utasafa sana. Utasafa sana na utaona kinachofundishwa si sahihi. Unaweza ukaona kama vile unafundishwa nadharia. Lakini unapoamua kuingia kwenye chumba cha ndani, utamwona Mungu waziwazi akisema na wewe. Utamwona Mungu waziwazi akijibu maombi yako. Sema tena amen. Na Mungu anaposema na mtu, nakwambia hauwezi kubaki kama ulivyo. Lazima kiwango chako cha imani kiinuliwe, lazima kipande. Hawa watu ambao wameingia kwa chumba cha ndani wakawasiliana na Mungu kwa viwango vya hali ya juu, wanapoanguka sasa na kusema Mungu hakuna, si chochote, wakati Mungu alijidhihirisha kwao, Hawa ndio wenye uwezo wa kumkufuru Roho Mtakatifu. Sio huyu ambaye hajawahi kuingia kwenye chumba cha ndani, hata Mungu mwenyewe amjua, anaenda kwa kupapasa papasa tu. Kwa sababu Mungu anajifunua kwa mtu kihalisi. Huhitaji kuuliza maswali. Hata mtu akikwambia habari ya wokovu haipo, unamwambia umesema, mimi Mungu anasema na mimi. Yaani Mungu ni wa kwako binafsi. Hebu sema Mungu ni wa kwangu binafsi. Kuna ushirika. Mungu unatakiwa uwe na ushirika na Mungu kibinafsi. Sio mpaka ukiwa na watu ndio uone una Mungu. Kila unakotembea uwe na ushirika na huyo, na sio kubahatisha. Hapo ndipo utaendelea kudumu katika maisha ya wokovu. Hapo ndipo utadumu katika kweli ya Mungu. Usipokuwa na ushirika huo utabaki kuwa mtu wa dini. Tunasemaga tu watu wa dini, watu wa dini. Mtu yeyote ambaye hana ushirika na Roho Mtakatifu ni mtu wa dini. Uwe Mpentekoste, huna ushirika na Roho Mtakatifu, ni mtu wa nini? Wa dini tu kama dini zingine. Kinachotofautisha kati ya watu wa dini na sisi ni kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Sema amen. Basi simama juu. Muda wetu ni mdogo, masaa 9 yamekuwa kama dakika 9. Mungu ameona katika hivi hivi ambavyo tumejifunza inatosha. Mimi nataka, kwa kuwa muda wetu umetuishia, natamani kuomba na watu wenye mahitaji mbalimbali. Tumwambie Roho Mtakatifu awafungue wale wenye udhaifu mbalimbali katika miili yao, na si wenye mahitaji ya maradhi. Una mahitaji katika jambo lolote ambalo limesimama kwako kama mlima, umeliombea muda mrefu, naona kama halihami. Leo ni siku pekee ya Mungu wa kuambia huo mlima ung'oke katika jina la Yesu. Unaona kama vile umezungukwa, kama vile umejengewa ukuta uko katikati, ukiangalia kushoto kwako, kulia kwako, huoni kama kuna mlango wa kutokea. Nakwambia leo ni siku ya mlango, ni siku ya kuona mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza. Imba waweza,
Waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
imba kwa kumaanisha. Imba waweza,
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe
imba watosha,
Wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe
wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe imba watosha,
wewe Wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha
watosha, imba watosha,
Bwana,
wewe watosha,
imba waweza,
wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe
imba waweza,
waweza Bwana,
waweza Bwana, wewe waweza,
imba waweza,
wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
imba waweza, imba waweza, wewe Tosha Yesu, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha.
Wewe
Watosha Bwana,
Unahitaji lolote, unatamani Mungu akufanyie?
watosha
watosha, wewe watosha Bwana, wewe
Una jambo lolote waweza kusogea mbele ya madhabahu ya Bwana.
Oh,
watosha,
Watosha,
wewe watosha,
wewe watosha,
wewe watosha,
unatosha Yesu, unatosha Yesu,
wewe watosha. Imba kwa
watosha Bwana,
unatosha Mfalme.
kumaanisha,
wewe watosha, wewe
imba waweza,
Wewe
waweza Bwana, wewe waweza,
imba kwa kumaanisha, ingia kwenye chumba cha ndani.
Bwana,
wewe waweza Bwana, wewe waweza.
oh, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
wewe waweza, wewe waweza Yesu.
Waimbaji, naomba mnisaidie kuimba wimbo huu, si kwa majeshi bali ni kwa Roho wa Bwana.
Wale wenye mahitaji ya kuombewa waje hapa mbele kama mmeelewa.
Karibuni. Wenye hitaji lolote, sio wanaoumwa tu, natamani jambo lolote Mungu akutendee, kwako limekuwa ni gumu, unaona hakuna ufumbuzi, hakuna jambo lolote ambalo Roho hawezi kufanya. Biblia inasema mwaminini Bwana nanyi mtathibitika. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu za
Giza zimeshindwa kwa jina la
Bwana
Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nazo
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
Bwana Yesu,
Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uweza,
katika jina la Yesu, Mfalme mwenye nguvu, mwenye mamlaka,
wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka,
wewe Kristo
Mungu Roho Mtakatifu ambaye ulisukuma kwale kutoka katika pepo nne zikawajilia wana wa Israeli.
inuliwa, aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu ambaye ulipowajaza kina Petro
Tosha na unaweza mfalme. Baba, unaona watoto
walipopita katika mlango wa uzuri, walimwambia kiwete, nyanyuka uondoke.
shida, unatambua shida walio nayo.
Ori karabori yao.
Lao ni wewe, hawana kimbilio lingine, nasi tunajua kwako inawezekana, kwako inawezekana, kwako inawezekana yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako inawezekana.
Baba, umesema miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawawezi kufanya kazi yako miili yao ikiwa ni dhaifu. Wengine wana mahitaji mbalimbali Jehova, yamesimama kwao kama mlima Kilimanjaro.
Jehova. Jehova simama, Jehova simama Baba, ukaonekane kwa watoto wako Bwana, maana wewe unaweza, wala hakuna lililo gumu mbele zako, bali yote yanawezekana kwako Baba.
E Mungu wa mbinguni na kusihi katika jina la Yesu Kristo, penye udhaifu, kila mahali penye udhaifu, iwe ni kwenye miguu, iwe kwenye mfupa, iwe kwenye kifua, iwe kwenye pingili za mgongo, iwe kwenye pingili za kiuno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka
Baba, unajua hitaji la mama huyu, unajua hitaji alilo nalo. Angalia amekukimbilia wewe, maana ameamini ya kuwa kwako inawezekana. Baba, ukamwangalie imani yake, ukaonekane Bwana, ukaonekane Jehova ile, ukaonekane Mfalme, ukaonekane Bwana wa majeshi, ukaonekane Jehova ile, Mungu wangu na Baba yangu.
na yaisha yo maumivu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, maana wewe unatosha, e Bwana, unatosha Jehova, unatosha Mungu wangu, unatosha Mungu wangu, unatosha Jehova ile, Baba yangu na Mungu wangu.
Kila hitaji Bwana wafanikishe katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana uwezaye, wewe ni Bwana uwezaye, wewe ni Baba usiyeshindwa, wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe Baba.
Kila ambalo wamekaa muda mrefu bila kujibiwa, Bwana, ishara ya kwamba uko pamoja nasi, Bwana ukawatendee. Pokea mahitaji yako kwa jina la Yesu.
Yesu mwana wa Mungu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba usiyeshindwa na jambo lolote, wewe ni Baba uliye kimbilio letu.
Pokea mahitaji yako kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na ila zote, majeshi yote ya mapepo na uamuru kwa jina la Yesu, chomoka!
Baba, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, jina ulilotupa, jina lililo kuu, linasimama Bwana, linakataa kila namna yoyote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunasambaratisha kila nguvu ya ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila la magonjwa nayeisha kwa moto, kila la mahitaji Bwana kampatie katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Baba, mwangalie mtumishi wako Baba, amejenga imani kwako kupitia imani yake.
Vifungo vyote, nguvu za giza, roho zote kwa jina la Yesu naziaisha kwa moto, naziaisha kwa moto, naziaisha kwa moto, naziaisha kwa moto.
Baba, ukafanye ukamtendee Bwana mchana wa leo, tendee jioni ya leo, tendee jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mahitaji, wanaohitaji kazi, ukafungue milango katika maisha yao. Pokea
Hali ya maumivu, hali yoyote ya uvimbe, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote, nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo, kila aina ya kifungo na kivunja kwa jina la Yesu. Kila maagano na yavunja kwa damu ya Yesu. Ee Mungu wa mbinguni na kusi, ukampe mahitaji yake Bwana.
Nguvu yoyote iliyoshika tumbo lake, nguvu yoyote iliyoshika tumbo lake ikasambaratika, ikatoka mara moja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ukamkumbuke. Semina hii ikawa ishara kwake, semina hii ikawa ishara kwake. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia uzima, ninaachilia uponyaji, ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu Kristo.
Kila nalohitaji Jehova, kumbuke Bwana, kila losimama mbele yake kama ukuta ukabomolewe, kila mlango uliofungwa ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, katika jina la Yesu, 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 ninaachilia uzima, ninaachilia uponyaji juu ya mtumishi wako.
Kila namna ya maumivu, namna yoyote ambayo shetani amefunga, ninafungua kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea, pokea kile unalohitaji katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, na mwinua mama huyu mikononi mwake kwa namna ya udhaifu Jehova, na nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kila kiungo, kila kiungo kisicho sawa, Bwana ukakitengeneze upya, ukakiumbe upya katika jina la Yesu.
E Baba, ukamwangalie Baba, mtazame kwa jina la Yesu, kwa hitaji alilo nalo. Amejenga imani kwako ya kwamba kwako inawezekana, na ndio maana amepiga hatua kusogea hapa mbele.
Namna yote ya ganzi, mapungufu ya yote katika mishipa,
Baba, ukasimame naye kupitia imani yake, ukamtendee Bwana, ukamtendee Jehova, ukamtendee Mfalme, Ukamtendee Baba, ukamtendee, ukamtendee Jehova.
katika mifupa, katika pingili zote za maungio, Bwana ukatengeneze katika jina la Yesu. Pokea uzima, Pokea uzima, pokea uzima, pokea
Baba, asante kwa sababu wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza.
kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya mapepo, vifungo vyote vya kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Kanzi ya kila namna naiyeisha kwa moto, naisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna aliye kama wewe. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza Jehova, wewe unaweza Yesu, wewe unaweza Mfalme.
Pokea uzima na